Si ishara ya kwamba sasa tutaona kiama ule ujumbe kutoka ambao watu kama mimi wenye kujua kusoma lugha ya kufichwa language tayari nafikiri
Yanajionyesha.
ndio. Sasa labda nirudi kwako Chiondo, kutazama mfumo huu kwa namna ya historia yake na uelewa wake kwenye maandiko kwa lugha ya sayansi, wewe unaelewa nini kuhusiana na kupatwa kwa mwezi?
Mimi labda niende kwa wana history na wachambuzi tofauti. Kwanza naenda kwa mwanahistoria wa Kigiriki anaitwa Nostradamus. Nostradamus alisema ukiona vitu hivi vinafululiza kutokea kwamba dunia inakuja kwenye mabadiliko, maana sasa ni mwaka 2025, wanasema ni mabadiliko ya kila kitu kinabadilika chini ya jua, kwa sababu matukio yalitokea mfululizo. Wanasema ikapita star parade, nyota zikapangana, alafu ikatokea solar eclipse, jua likakamatwa, alafu ikatokea na jua nalo ikaja kumkamata mwezi, ndio inaitwa lunar eclipse. Kwa hiyo tunategemea duniani kama ulivyosema Matuta, hujaenda mbali na utabiri wa watabiri wakubwa duniani waliotabiri toka zamani, kama kina Nostradamus, kina Baba Vanga, wale wa Bulgaria. Hii inaonyesha kabisa kwamba dunia inakwenda kwenye change, full change, mabadiliko kamili. Kuna watu watakosa mamlaka, kuna watu watachukua wenye nguvu mpya. Dunia inakwenda kutawaliwa na utawala mpya. Mabadiliko ya kilimwengu yanakuwa mapya, kuanzia majira, nyakati, masaa yatakuwa yamebadilika. Wanasema masaa kwa sasa yatakuwa yanakwenda kasi kuliko muda ule wa zamani. Sekunde itakuwa imepungua au itakuwa imeongezeka kasi kuliko kwanza. Kama sekunde ilikuwa na nukta 90, basi sekunde itakuwa na nukta 60. Kwa hiyo yani muda unakwenda kasi, muda unakuwa mkubwa mno. Yani kwa asubuhi ukilala saa 4 ile utafikiri ndio saa 4, kumbe ni saa 6. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa katika maisha ya viumbe watu chini ya jua, na hii inafanya hadi wanyama wabadilike matendo yao, mimea ibadilike, bahari itabadilika, maisha ya wanadamu, tabia zitabadilika. Kwa hii ndio mimi katika upitiaji wangu wa vitabu ndio nilivyogundua kwamba vitu hivi vikitokea saa kwa pamoja double,
Sasa hapo hapo kama walivyotangulia, siko mbali sana. Kila zama lazima ziwe na nabii wake. Hawa walitangulia kuyasema haya, sawa sawa, lakini hawakuona mabadiliko ya watu weusi kuamka.
Ndio.
Zama zile wakati wanayatabiri haya na wanaondoka kwenye dimension, sio kila siku tutaona yale yale.
Yale yale.
Sasa haya ambayo yanakuja, na mimi nikiwa miongoni mwa watabiri wakubwa ambao wataacha historia, ili historia itaandikwa kwenye kitabu na kumbukumbu zitakazokuja.
Amini kabisa Matuta
Alikuwepo Grand Matuta, kiongozi wa pili wa hekalu la Jesuit, aliyaongea kwamba kuna uamsho, awakening, yes, kwenye maisha ya mtu mweusi makubwa sana ambayo yatayashangaza mataifa makubwa,
aliongea awakening movement, sio madogo. Mabeberu watashangaa mno.
watashangaa huyu mtu anavyoamka, na itakuwa si zaidi ya 16, nasema 16G. Hii sasa hivi tunaweza tuko kwenye
5G.
5G. Kwa hiyo watu weusi wataamka kwa kasi kubwa, uongozi ama viongozi wa watu weusi watakuwa na mabadiliko. Baadaye tunakuja kuangalia miaka 15, miaka Miaka 15 sio miaka mingi kwenye mabadiliko ya zaidi ya miaka 2000.
Ndio.
Kwa kipindi hichi cha miaka 15 mtu mweusi atakuwa amebadilika kwa hali ya juu zaidi, atajitegemea mwenyewe kwa chakula, dawa, shirika, kwa kujisaidia yeye mwenyewe.
Anajua haki zake, anajua naishi kwake,
Na Afrika ndio itachukua nafasi ya kuwa mama wa dunia sasa.
atarudi kwenye nafasi yake mama. Kwa hiyo tunachoona sasa, tutegemee sisi kuajiri wazungu wawe wakimbizi kwetu, kwa sababu kwao kutakuwa na vurugu kubwa.
Yes.
Inavyoonyesha Ulaya itakuwa isiwe sehemu salama ya kuishi,
Kwanza utaishi kufanya sababu haya maumbile yote ya ulimwengu
inarudi kwenye asili yake,
yanarudi kwenye asili yake.
sababu inaonyesha kabisa. Unajua kuna watu wao wasiosoma, wasiosikiliza wala kukaa kuangalia, wao kazi yao ni kubisha, na kila tunachokiongea wao wanabisha tu. Nakwambia kama mmoja anasema nyinyi mnaongea hapo lakini mmevaa viatu vya wazungu. Wakati ajui sisi tunajua kuvaa viatu, tuna vyuo vikuu, wazungu wako mapangoni.
Sisi ndio watu wa kwanza kuvaa viatu, kuvaa nguo kabla ya kwao. Na hata hizi tu hivi tunavyovaa, ustaarabu, civilization ya mtu mweusi ndio ya kwanza kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo hizi wamekopi na kupesti, hizi wanatusaidia tu kazi.
Hawajui. Ndio. Nikimwambia mtu mweusi kwamba televisheni anayoitumia hajagundua mzungu, gari anayoendesha hajagundua mzungu, smartphone anayotumia hajagundua mzungu.
Vyote vilikuwepo.
Ukitendesha gari barabarani ukiwa kwenye mataa ugotai,
Waulize zile pyramid Giza pale Egypt ya sasa, Kemet ya zamani, zilitengenezwa kwa teknolojia gani? Nani aliyekuwa na uwezo? Tuambie ni miji gani huko Ulaya yenye uwezo wa kuwa na hizo pyramid, au wanajua ni namna gani zilitumika kujenga, zilijengwa na vitu gani?
unajua siwalaumu sana kwa sababu walilishwa matango pori. Haya yote ni matango pori. Mtu ukimwona anajibu vibaya kwa watu kama sisi ambao tumejitolea, tumeacha shughuli zetu.
Chuo kikuu cha kwanza Afrika, Timbuktu kule Mali,
Sankore University, Waarabu na wazungu walikuja kusoma pale.
sio kwa kusoma
Kusoma nyota, wanakwambia alisoma Mwarabu. Hapana, wadogo ni mali, ndio watu wa kwanza kusoma habari ya nyota. Wanaijua series B na series A, Nibiru walijua wao kabla ya mzungu hajajua kuna Nibiru. Sisi tulikuwa tunapima dunia, dunia tushaipima kwa vipimo size pesa size, lakini wao wakaja kupima wakiwa na maputo na mambo mengine. Huu ni ukosefu wa adabu, wanatukosea adabu la kwanza, kwa sababu inatakiwa kwanza wasome alafu waje kubishana na sisi.
kuambia dunia flat, wataanza kubishana.
Wataanza kubisha, wanasema dunia iko kama yai, zote tungekuwa tumemwagika.
Kuambia tunaelewa, kuambia acheni mambo ya namna hiyo.
Hawaamini. Ndio mshavuta au mshakunywa saizi gongo zenu, ndio maneno yao haya.
Haya bwana, nafikiri hivi ndivyo ilivyo. Jina langu naitwa Grandmaster Sure, kiongozi wa pili wa hekalu la Suit, nikiwa na senior mshika upanga wa sheria 12. Endelea kufuatilia kupitia kipindi hichi cha hii podcast yetu ya Wakombozi, kwa sheria zake, ili uweze kuyapata madini tuweze kukusanua usanuke. Basi bofya kengele hii. Nini hatima ya kesho? Nini kinachotokea leo? Kinachotokea leo sio hatima ya kesho. Amsha, toa hayo walio